And gentlemen, we are here this morning to create extra awareness and additional awareness about the value of financial planning and saving for young people in Tanzania. And when we say young people, basically we talk about everyone from the day they're born till they're 18 years old. And the value of financial planning, the value of saving, the value of financial literacy and capability, I think is beyond any doubt. When we all understand what it takes to do financial planning for our future and for our children's future, we're able to help grow the economy. And I think what the children just said, you can save or you can spend. If you save, you have something for later. You have something because you want to go to college or university. And for the parents, and which is why we actually started this whole project, we did a lot of market research together with the NGO organization Women's World Banking. And what we got back from most of the parents, especially most of the mothers, is one of my primary objectives is to help fund an education for my children. And what is important is that from the day the child is born, you save a little bit every month or every 2 months or every 3 months or every time you have a little bit of money, save a little bit of that money on a dedicated account for the child. And when the child is 18, they're able to spend that money on an education, which is so important for their future. So at NMB, we're very happy and we're very proud that we have a proposition for every parent or every guardian or sometimes every grandparent who would like to save for their children's future. And we have a particular account for children because when children become 11, 12, 13 years old, they're old enough to start planning and saving themselves. And the children from Mlimani School have just given us that example. If you have a little bit of money, you can put it on an account and you only spend it when you need it.
Kwa kweli sina maneno mengi, lakini kwanza nishukuru sana mkurugenzi mtendaji wa NMB kwa kunialika katika tukio hili muhimu la kuongeza hamasa na elimu kwa Watanzania, hasa wazazi na walezi wenzangu, juu ya kujiwekea akiba hasa kwa ajili ya watoto wetu, lakini pia kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu namna bora ya kutumia fedha kwa ajili ya ustawi wao wa sasa na wa baadaye. Nakushukuru sana na uliponialika kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili. I think I was not well informed, but I really wanted to come with my daughter. I wasn't aware that, yeah, she's 8 years. She's at Aga Khan Primary School. Sasa I have two girls, mmoja ni 12 years, another one is 8 years. Lakini ningejua, I really wanted actually my daughter also to open a Chipu, what do you call it? No, the other one is Chipukizi.
Mtoto Chipukizi.
And then, yeah, because I really want to set also to be your ambassador. Yeah, so maybe I'll come next week.
You should, yeah.
Yeah. But really this is very, very important. Hili swala ni muhimu sana kwa sababu tunazungumzia haki ya mtoto kulindwa. Moja ya haki kubwa za mtoto, kwanza wanasema kulindwa, kutobaguliwa, kuendelezwa. Na njia nzuri ya kumwendeleza mtoto ni kwa ajili ya kumfundisha pia kumjengea uwezo wa jinsi ya kujipanga katika masuala ya fedha, lakini pia na kujiwekea akiba. Kwa hiyo tukio hili ni muhimu sana kwetu sisi ambao tunasimamia sera ya maendeleo ya mtoto, na kwa sababu uwekezaji mzuri ambao wazazi walezi wenzangu tunaweza kufanya kwa watoto wetu ni kuwekeza kwenye elimu. Na hata kama ndio Mheshimiwa Rais anatoa elimu bure, Kwa shule ya kwa ajili ya msingi, lakini ziko gharama ambazo mzazi pia unatakiwa kugharamia ikiwemo chakula, lakini kama tulivyosema hata elimu ya juu, lakini pia masuala ya madaftari na vitu vingine. Kwa hiyo niwapongeze sana NMB, na nilikuwa naangalia takwimu za watoto Tanzania. Tukiangalia projection za National Bureau of Statistics 2017, watoto ni zaidi ya 50%. Kwa hiyo tunazungumzia kundi muhimu sana, na kwa mujibu wa sera na sheria zetu mtoto ni mtu yoyote ambaye ana umri wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo kama Watanzania tuko milioni 50, maana yake tuna watoto milioni 25. Na jambo ambalo amelizungumza mkurugenzi mtendaji kwamba uchumi tunaweza tukaona hii hela ni ndogo sana, lakini ina impact kubwa sana katika kujenga uchumi mkubwa wa nchi. Kwa mfano tungechukulia let's say maybe 50% of 25 million children in Tanzania, kila mtoto tumwekee tu 50,000. Nilikuwa napiga mahesabu hapa, unapata almost bilioni 500 na kitu. It's too much money. Yaani tukisema tu watoto hawa tunataka kufikia, tunataka katika watoto milioni 25 ambao wako Tanzania, basi angalau watoto milioni 10 tu wawe na saving angalau kila mwaka 50,000 tu ni bilioni. You know what I'm talking? Yeah, thank you very much. It's almost, kwa hiyo ni kama ni tukiweka 50,000 ni bilioni 500. It's too much money. Na unasema vizuri bilioni 500, uchumi mkubwa unajengwa kuanzia uchumi mdogo. Kwa hizi bilioni 500 kama unavyosema zingeweza kuongeza revenue za serikali, lakini mwisho wa siku tunawahakikishia watoto wetu kwamba wana uhakika pia wa maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo nashukuru sana NMB kwa mpango huu ambayo unataka kuwaelimisha watoto na vijana wetu jinsi ya kuweka akiba na kutumia fedha kwa utaratibu ili ziweze kuwasaidia katika masomo yao, familia zao na taifa wakati watakapokuwa watu wazima. Kwa hiyo na mimi nitakuja kuwafungulia wanangu, mmoja nitamfungulia mtoto account, mwingine nitamfungulia chipukizi account. Na wito kwa Watanzania wenzangu, tuwapende watoto wetu. Mtoto, kumpenda mtoto sio kumnunulia vitu vya thamani, sio kumpa ice cream kila siku. Kumpenda mtoto ni kumfungulia NMB mtoto account. Hilo ndio jambo la maana. Na baada ya kusema hayo, narudia tena kuwashukuru NMB kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli za kuboresha na kuendeleza maisha ya Watanzania, na hasa kwa ajili ya hili jambo ambalo mnalifanya la kujenga uelewa wa masuala ya kibenki ambao utachangia kuinua vipato vya Watanzania. Watoto wangu, mnayo nani mtoto account? Mmepata? Kwa hiyo mkifika mkamwambie baba na mama, mwambie nataka nini?
Leo tulikuwa kwenye kuzindua kwa mara nyingine tena, yani mwendelezo wa campaign ya wajibu kwa ajili ya watoto wetu, kuwafungulia akaunti ya mtoto, wajibu kwa akaunti ya watoto ambayo ni nyingine inaitwa Chipukizi na ile ya wanachuo. Na NMB wanafanya hivi kuhakikisha kwamba kuanzia umri mdogo wa mtoto anaanza kuelewa umuhimu wa kuweka akiba, anaanza kuelewa mambo yanayohusu pesa, na hata akija kuwa mkubwa tayari ni kitu ambacho amekitambua. Na wazazi tunahamasishwa kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawafungulia akaunti, tunawajibika mapema na jifunze, jipange, wajibika. Kwa maana jifunze kuhusu masuala ya pesa toka mdogo mtoto, alafu utajipanga na mwisho wa siku utawajibika kufungua akaunti ambayo utakuwa unaweka kidogo kidogo. Mzazi ndio utamsaidia mtoto. Kwa hiyo hiki ndio kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinafanyika hapa NMB kwa siku ya leo.